Katika uchaguzi huu wapiga kura waliojiandikisha walikuwa 80,284. Waliojitokeza kupiga kura walikuwa 69,521. Kura halali zilizopigwa zilikuwa 69,196 na kura zilizoharibika zilikuwa 325. Idadi ya kura kwa kila mgombea ni kama ifuatavyo. Sasa naomba nianze kwa yule aliyepata kura kidogo zaidi. Wa kwanza katika msururu huo ni Elizabeth Michael Salewa ambaye wa chama cha wakulima ambaye alipata kura 16. Naomba tumpigie makofi. Kura 16 ukiziweka katika kati ya kura 69,000 za wapiga kura waliojitokeza inaleta 0%. Bwana Francis Silas Singo wa Ada Tadea alipata kura 21, naye amepata 0%. Bwana Omari Mwenjuma Mgumba ampata kura 34. Bwana Omari Mwenjuma Mgumba wa chama cha DP alipata kura 34, naye ampata 0%. Bwana Simon Paul Ngilisho wa chama cha Demokrasia Makini alipata kura 35 sawa na 0%. Bwana Feruz Juma Feruzson wa chama cha NRA alipata kura 45, naye ukizipiga kwa kati ya kura 69,000 zilizo za wapiga kura waliojitokeza ni sawasawa na 0%. Bwana Wilfred William Mlai wa ACT Wazalendo alipata kura 144 sawa na 0%. Bwana Jonas Masiai Laizer wa Chadema alipata kura 3187 sawa na 5%. Bwana Julius Kalanga Laizer wa Chama cha Mapinduzi alipata kura 65,714 sawa na 95%. Kwa msingi huo namtangaza Bwana Julius Kalanga Laizer kuwa mbunge wa jimbo la Monduli kwa.